Nyingi sijaonana naye.
Baby, ngoma basi twende kwanza nyumbani kwangu.
Hapana, mimi siwezi. Hebu utanisamehe kweli kwa leo. Niache tu bana niende kwa mdogo wangu. Baby, mbona unashangaa nini sasa? Ken.
Wambadwe, nilikuchara kabisa chali yangu. Tena nikakupangilia misondo ambayo inaeleweka kabisa.
Lakini Ken, sikia Ken. Mimi mwenyewe sijamkubalia. Lakini alikuwa ananishawishi, lakini mimi nilikuwa nimeshaelewa kabisa. Maana sio mara ya kwanza mimi kuja kwa sura ya Ana. Ashai tena kunichukua na mara ya kwanza hivi hivi.
Wanaamua kutumia udhaifu wako ili wapate wanachotaka. Kwa hiyo sasa hivi nitajua kwenda kukaa nyumbani tu kutuli.
Sawa bana. Lakini mimi wananifanya nikae yani bila amani kabisa, yani wananiuzi bana.
Na nadhani sio mara ya kwanza kuonana eh?
Na sivyo.
Mimi nakufahamu vizuri. Unaitwa Alex na wenyewe wanapenda kukuita Zanda. Najua utajiuliza sana, lakini kitu muhimu ni kwamba dada yako ni mchawi.
Nafahamu.
Hivyo basi upo karibuni kufa, yani namaanisha kufariki.
Mimi.
Na kilichowakwamisha tu ni kwamba kuna kijana mmoja, ni mtu ambaye amebadilika kuwa kiumbe cha ajabu, na wanataka kumtumia huyo kijana kukimiliki kijiji, na sio kijiji tu, hata Tanzania nzima, na sio Tanzania tu, hata dunia nzima, na sio dunia tu, hata ulimwengu. Sasa kuwa makini, wakikamilisha unafata wewe, yani inamaanisha wanakuua.
Au sio?
Na mtu wa kukusaidia sasa ni rafiki yako, kwa sasa ni mganga, anaweza kukusaidia. Nilikuwepo, lakini mwambie dada yako sio nzuri.
Mimi eti wanataka kunitoa. Sistenga amefika kubaya sasa. Oi, sema nini? Yupo mwanangu Ken. Acha niende nikatulie maskani kwa mwanangu Ken. Maisha hiyo.
Yeah. Wahuni only. Hii sio story ya movie. Ni maisha mtaa. Alost imeniponza. Utanilaumu bure. Sio mimi. Ni Arosto. Yeah.
Baba, leo nilikuwa nimemuona kabisa Ambadu nikamweka kwenye target kwa ajili ya kuja naye. Ila kuna kijana mmoja sijui anaitwa nani, hata simfahamu. Kavaa manguo mekundu ndio kakwamisha misheni yetu.
Kwamba umeshamuweka kwenye anga zako, alafu anatokea kijana anazuia, si ndio? Sasa mimi ndo mzee Kitwilo.
Na mimi sijawahi kushindwa hata siku moja. Tunaelewana? Kama kaanza kutuchokonoa, cha moto atakipata. Ikiwa Mwaine nimemufyeka kwa mikono yangu, yeye ni nani? Yeye ni nani katika hiki kijiji? Sasa nisikilize binti yangu, asikuguze kichwa. Mimi ndiye mzee Kitwilo, tutajua tunafanyaje. Ila usisahau kumfuata Semeni, umfuate na Mariamu, mwambie mzee kasema hivi, tukusanye nguvu, tupambane na huyo kijana. Na vitu vingi vya kufanya, sio vya kufanya tena, vya kitoto kitoto, nataka tumzibe. Sawa? Tunaelewana?
Ah.
Watata.
Oh, Keni mwanangu, mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Mwanangu vipi tena ndugu yangu na mazingizo hayo eh?
Mwanangu, mwanangu kila day inazidi kupanda mwanangu kiwanga, si unaelewa pale maskani napoishi, eh?
Mwasielewi mwanangu. Au sio?
Bi mkubwa ule ni ile kaniamini kudadeki, yani nimekaa kitengo mwanangu.
Au siku hizi ndo wale wa kuyeyuka yayo.
Ah mwanangu, sema nini? Mimi sio kwa ubaya.
Ila
Kijiji mwanangu hiki. Mwanangu nikwambie kitu sawa. Asema nini mwanangu, bi mkubwa pale amemzingua ndo kitengo hiki kanipatia mwanangu nilinde kijiji mwanangu.
Au sio? Shega mwanangu.
Oh, kama vipi mwanangu, sikia nikupangilie sa misondo mwanangu. Twende wote pale maskani basi tukafanye mwanangu ili mission mwanangu yetu tuweze kulikamilisha.
Ah, wewe umeanza kuzingua sasa mwanangu. Sasa mimi hivyo vitu navianzia wapi? Mimi ni mzee wa kupunguza losto kustua ubongo eh. Sasa hivyo vitu vyenyewe mimi navianzia wapi? Tuachie hao mwanangu.
Au sio? Sikia mwanangu nikwambie. Mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe mzee wa kupunguza losto na kustua ubongo, lakini sema nini? Vitu hivyo mimi sijaacha. Mbona mimi niliweza? Na wewe naweza.
Eti eh?
Wewe mwenyewe unaweza Zanda.
Kweli kabisa mwanangu.
Unaweza.
Ai, limeisha mimi mwenyewe napenda nikipata vitu kama hivyo. Ah, mwanangu nikuyayuka yayo. Ai, sema umetisha sana mwanangu.
Sema nini mwanangu? Fanya uje basi pale maskani.
Oi, poa mwanangu, hilo limeisha, tutasomana mwanangu.
Imeisha.
Mimi najikataa.
Au sio? Haya poa bana Zanda.
Oi.
Hey. Safi Zanda.
Yeah. Wahuni only. Hii sio story ya movie, ni maisha mtaa. Alost imeniponza, utanilaumu bure, sio mimi, ni Arosto.
Fireface, nguo za duniani zinakupendeza sana.
Ndiyo Lisa, maana tukija na mavazi ya ujinini wanadamu watatuchukulia vingine. Ndio maana nakuja kwa muonekano huu.
Basi sawa, tufanye kilichotuleta. Tuna siku mbili tu ya kupata hazina yetu.
Wasistenga.
Bye kaka.
Hivi hizi nywele kweli kuna fundi wa kusuka huko?
Hapana, nilienda kwa mama mdogo nikazisikia huko huko.
Ndio maana napendeza mwenyewe.
Yeah. Kijana, nadhani leo umepata ugeni, na leo mimi hapa nimekuja kwa amani kabisa, wala sijaja kwa shari, lakini nimesikia taarifa zako, umeanza kufuatilia mambo yangu, na mimi mzee Kitwilo, mtu akinifuatilia anaenda kuumia. Unachokifanya wewe ni kujichimbia kaburi wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo nikushauri tu na nikupe onyo, acha mara moja, unachokifanya kitakugharimu maisha yako. Hivyo basi, yule kijana unayotaka kumsaidia wewe, achana naye, maana atakuponza. Naomba nikupe siku 2 tu za kuzingatia. Hawa ameshakuja mwenyewe kwangu, la si ya hivyo, la si ya hivyo sijui, Mungu ndo anajua atakayeshuhudia nitakachokufanya. Mimi nadhani naondoka, sina mengi. Kama we ni mwanaume, basi acha kufanya nilichokuelekeza.
Sister, time hii hapa imeshavurugika. Cha kufanya ingia ndani, mimi niingia hapo kwanza.
Naitwa Ndevu Mbili. Nadhani hatufahamiani, lakini sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nipo hapa kijijini kumtaka mtu wangu. Najua vizuri kama wewe ni mwanga, unaloga, lakini sio kwamba nipo hapa kwa ugomvi. Mimi ukinipa mtu wangu basi. Wanadamu ninyi sio wazuri sana. Mzee Kitwilo alikuwa anaheshimiana sana na bibi yangu, lakini imefika sehemu anamchukua mdogo wangu, anamchukua dada yangu kipenzi. Hivi huoni kama unajijengea matatizo? Sasa nenda kamwambie hivi Mzee Kitwilo, namtaka ndugu yangu. Kingine sasa binti, mambo ya sio mazuri.
Sikia nikwambie kijana, sio kila unayemuona anapita unasimamisha tu ovyo ovyo. Unajiita ndevu mbili. Koma.
Nakupeleke baba okungwakaloba ng'ombe narina ya imoni zaganarerangasa nizaganarerangasa. O Mungu shota niwona kanderua. Mungu shota niwona kandere. O Mungu shota niwona Taniwona kandesekwa. Nakupenda